Ya ukarabati wa uga wa Bukhungu, manake uga huo wa Bukhungu unakarabatiwa na mwanahabari mwenzangu Ahmed Bahaj basi alitangamana na waziri wa michezo wa kaunti hiyo kutueleza tu uga huu unagharimu pesa ngapi, utakamilika lini, na uga wenyewe pindi utakapokarabatiwa, je, sura itakuwa vipi? Ahmed Bahaj.
Naam, hapa nchini Kenya mchezo wa soka umekuwa mchezo maarufu sana ambao kwa sasa umekuwa ni ajira na burudani, huku vijana wengi wakitaka kukuza vipaji vyao katika soka. Na kwa ajili ya rasilimali za soka kujengwa hapa nchini Kenya, nyuga tofauti zimeanza kuimarishwa na uwanja mmoja mkubwa wa kihistoria ambao unataka kutengenezwa ni uga huu wa Bukhungu, kama utakuwa unautazama, uga maridadi kabisa ambao umeanza kutengenezwa katika miaka hivi karibuni. Iwapo utakamilika, utakuwa ni uwanja mmoja kutoka hapa nchini ambao uko katika viwango vya kimataifa. Ile phase ya kwanza ama awamu ya kwanza iligharimu serikali ya kaunti ya Kakamega shilingi milioni 500, lakini hata hivyo wanapanga tena kuendelea kutumia fedha zingine bilioni 2.5 kwa ajili ya awamu ya pili. Kama utakuwa unatazama kule nyuma yangu, awamu ya pili ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni, alafu wamalize tena na awamu ya tatu, wahakikishe wanatengeza paka ile carpet ya kukimbia riadha, alafu na sehemu za utulivu na watu kukaa kutazama mpira. Ni moja ya juhudi ambazo ni za kupigiwa mfano, na nataka leo nimekuja kuzungumza na wahusika. Nipo naye waziri wa michezo kaunti ya Kakamega Bwana Ali Kasim Were. Nataka atuelezee wamefikia wapi, kwa sababu watu wanataka kujua, je, jamani tutamaliza lini uwanja ndio tayari tuamini kwamba Kenya inaweza hata kuandaa michuano ya kimataifa. Naam, bwana waziri, hebu nieleze kwa ufupi tu mikakati ilivyo na pale mlipofikia.
Asante sana. Mimi naitwa Kasim Were Ali. Mimi ndio waziri wa michezo Kakamega County, na tulianza phase 1 ya Bukhungu ambayo vile mlivyoona tulianza katika awamu ya kwanza ya devolution kutokea 2013 mpaka 2017, na awamu ya kwanza ilikamilika, inachukua karibu watazamaji 2500. Awamu ya pili imeanza, tunatarajia kwamba itamalizika pamoja na awamu ya tatu kwa kipindi cha mwaka ujao kufikia 2022 mwezi wa tatu hivi, na tunafikiria kwamba uwanja ukikamilika utachukua ama utagharimu kama shilingi bilioni 4.5 na itachukua mashabiki zaidi ya 25,000, na tuna hakika kwamba itakuwa game changer, manake uwanja wa Bukhungu ndio uwanja wa kwanza kujengwa Kenya, ukiangalia historia vizuri. Na tunafikiria kwamba huku ndio nyumbani kwa wanamichezo. Sasa wanamichezo wakiwa huku Bukhungu, nafikiria itakuwa mzuri sana kwa Kenya kuendeleza kiwango cha soka na kiwango cha michezo mingine. Ukiangalia katika huu uwanja ni kwamba tuko na the best playing surface currently Kenya. Ukiangalia na tumeongea na wale wa Kasarani tulikuwa huko juzi, waje watueleze kama tunaweza pata certification ya international matches. Tumeongea na wakina Safaricom na Coca-Cola kuweza kama wanaweza kufanya branding, na tunafikiria kwamba itakuwa jambo mzuri kama tunamaliza huu uwanja.
Naam, ni mwanahabari mwenzangu huyo Ahmed Bahaj akizungumza na waziri wa michezo kaunti hiyo ya Kakamega Bwana Kasim.